Sasa Moses Wetangula ni rafiki yangu. Mimi ndio nilitoa yeye kwa KANU. Walikuwa ni watu wa Nyayo. Mimi nilitoa yeye kaleta pande hii. Wakati tulikuwa kwa Ford, walikuwa kwa KANU. Sasa yeye amekuwa speaker. Kisheria ya House of Commons, speaker must be somebody who's neutral. A speaker must be non-partisan.
Salale, mambo yamezidi kuchemka na kuchemka zaidi. Hii ni baada ya Raila Amolo Odinga kuweza kuonekana ni kana kwamba yeye ndiye anaongoza hii serikali ya Kenya Kwanza. Ukikumbuka vizuri, spika wa bunge Moses Wetangula aliweza kutoka na maneno ambayo aliweza kusema hataweza kukubali kuweza kutolewa vile walivyofanyia Rigathi Gachagua, naibu wa rais. Hii ni maneno ambayo imeweza kuleta mjadala kwa wananchi na wabunge wengi, ikionekana Rais Ruto ndio mwenye serikali, lakini yeye haonekani kana kwamba kuweza kuongea. Raila ndio aonekana kama kwamba yeye ndio anaongoza nchi hii ya Kenya. Imeweza kutokea baada ni siku mbili zimeweza kupita ambapo Moses Wetangula aliweza kuonekana kwenye mkutano mmoja akiweza kusema hatakubali lolote au lile kuweza kung'ataliwa au kuweza kubanduliwa kutoka mamlakani yake ya kuwa spika. Imeweza kuonekana ama mfumo umeweza kuonekana kuweza kumnyoshea kidole Moses Wetangula na wabunge wengi kuonekana kumuonyeshea kidole kana kwamba wengi wanatamaa yeye kuweza kuondoka ofisini wakiweza kuungana. Imeweza kutokea baada ya kesi ambayo iliweza kuchukua muda mrefu sana ya Rigathi Gachagua, mdogo wa rais, ya kuweza kung'atuliwa, kuweza kuchukua mtindo wa Kenya, ambapo Kenya imeweza kuonekana wabunge wengi wanakaa na wasiwasi ya kuweza kukuja kung'atuliwa kutoka ofisini mwao. Na hii ndio maneno ambayo Moses Wetangula aliweza kuyasema.
Our president is in total control, that our president is holding the country together. That's why you have a broad-based government in place, and we ask everybody of goodwill to pray for our country, to support our president, to support our country, and maintain and sustain peace, and development will follow in our country.
You cannot deputize somebody by force. You cannot stay in the office of the deputy president if you cannot deputize the president. And I have no regret as Dr. Lilian Achieng' Gogo for having voted yes. I know it is a matter in court, but we can never divide Kenya. Kenya is one, and everybody has the freedom of residing, working, eating, and sleeping anywhere they want. And we must have respect for the office. Even if there are differences between any two leaders, one must be above the other. And when you are serving under the office of somebody, respect that somebody.
That this gentleman must leave office. We've impeached him. We initiated it, we impeached him. And Speaker, I know you tried to pull us back to think through it deeply. I want to assure you, we thought through it deeply. So let the court move as fast as possible. He has been granted enough time to be before the courts of law. Our decision as the representatives of the Kenyan people is final. Gachagua has been impeached, and anything that requires parliament to be done towards him cannot be done.
We made a decision that someone must go, and that person has to go. So we are telling the courts, tunaambia koti, tafadhali muharakishe huyo jamaa aende nyumbani.
Ni maneno ambayo yameweza kuonekana wabunge wengi wakiwa kwanza, wabunge ambao wako Kenya Kwanza kuweza kutawanyika, wengine wakionekana kuweza kumuunga mkono Moses Wetangula, lakini wengine wao ambao ndo wengi majority wameonekana kuweza kumpotea Moses Wetangula na kuweza kusema lazima aweze kubanduka. Ni serikali ambayo imeweza kubandua ama ambayo inabandua wanasiasa kiholela holela bila hao kujua. Kumbuka vizuri ni serikali ambayo haijaweza kukamilisha miaka 5 ambayo iliweza kupewa na serikali, huku watu wakijiuliza na wengi wakikosa imani na serikali hii ya Rais Ruto. Ni jambo ambalo limeonekana kuweza kuchukua mtindo na wabunge kuweza kuwaka moto, huku mtu akiwa na wasiwasi ya kuweza kung'atuliwa kutoka ofisini ama kutoka kiti chake. Jambo ambalo Wakenya wengi wamelingoja, wamengoja kuona ni mtindo mgani litaweza kuchukua, huku wengi kukiwa na fununu Moses Wetangula anapangiwa kuweza kung'atuliwa kutoka kitini chake. Ukikumbuka kana kwamba Kenya Kwanza ni serikali ambao wananchi waliweza kuitupia kura, waliweza kuichagua na msimamo moja, lakini hivi leo imeweza kuonekana ni serikali ambayo Wakenya wengi wameonekana kuweza kukasirishwa nayo zaidi na zaidi. Wengi wakiweza kusema ni serikali ambayo haitimizi matatizo ama matakwa ya mwananchi, ila wanatimiza matakwa yao na kuweza kujigawanisha ama kuweza kujitafutia na kuibia wananchi na kuyafanya maisha yawe ngumu zaidi na zaidi. Ni jambo ambalo limeonekana kuweza kupingwa na wengi, ikiwemo wanasiasa wengi ambao wanatoka upande wa Mount Kenya, ambapo ndipo Rigathi Gachagua aliweza kukuita Gachagua, na ndiposa wengi waliweza kutoka na kinywa kimoja wakiweza kusema kufa makanga, kufa dereva, kufa mechanic, ambapo waliweza kusema ni Rais Ruto, Rigathi Gachagua na Raila Odinga. Ni jambo ambalo ni la kuhuzunisha zaidi na zaidi, ukikumbuka wananchi waliwachagua kuweza kuwatimizia matakwa zao, ila hao wanazidi kubanduana kutimiza matakwa yao zaidi na zaidi na kuweza kumsahau mwananchi. Imekuwa vita na vita baina ya mwanasiasa huyu, yule na yule mwingine na kuweza kumsahau mwananchi kwa mambo yao. Usisahau kusubscribe, like, comment kwa mengi na mengineo zaidi hapa kwenye Chosen Boy KE.